Kwa kuwa ni yeye tu anastahili kupewa sifa. Bwana Yesu asifiwe. Hakika tumemuona akiwa mwaminifu katika maisha yetu, katika huduma hajatuasilia. Bwana Yesu asifiwe. Amekuwa akipelekana nasi, ametufisa, tuna jambo la kumshukuru. Bwana Yesu asifiwe. Mwaka mambo imekuwa mingi, lakini hatujashindwa. Bwana Yesu asifiwe. Hata kufikia siku ya leo kusherehekea 18th anniversary, mimi sichukulii ni kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Najua tu ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nipeane ka historia kwanza, nitapeana ya Reverend. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mwimbaji wa Kikuyu aliimba na kusema mbeu ya Ngai ndiũraga kana ndĩũmaga. Bwana Yesu asifiwe. Ati mbeu ya Mungu haipotei wala haikauki. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza nashukuru Mungu kwa sababu kuna wakati nilijiita kwa mkutano. Bwana Yesu asifiwe. Nikarudisha mawazo na huko nyuma about Reverend. Bwana Yesu asifiwe. Nikaona, nikajua Reverend akiwa mtoto, mama anatuambianga, nikaona ndani yake Mungu alimchagua hata kabla kama hajazaliwa. Bwana Yesu asifiwe. Mungu alimuanoint hata kabla hajazaliwa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati tunaendaga nyumbani, mama anatuambia huyu unabii wa kwanza alitolewa na padri. Bwana Yesu asifiwe. Jumamu wa Catholic. Bwana Yesu asifiwe. Ati padri alikuwa anakuja nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Reverend anajifisha, anaenda anamsalimia, anamchekeza. Bwana Yesu asifiwe. Na Reverend akatoa unabii akasema huyu mtoto atamtumikia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Padri, Bwana Yesu asifiwe. Alafu akaendelea, Bwana Yesu asifiwe. Kufikia miaka ya 10 na 14 hapo, Bwana Yesu asifiwe, akawa altar boy. Bwana Yesu asifiwe. Sio ni kumtumikia Mungu. Akaendelea, Bwana Yesu asifiwe. Alipofika miaka ya youth, Bwana Yesu asifiwe, akawa mwimbaji wa kwaya katika Catholic. Bwana Yesu asifiwe. Akaendelea kuimba na kushikana na wengine. Bwana Yesu asifiwe. Akafikia mahali, Bwana Yesu asifiwe, akawa mwalimu wa kwaya. Bwana Yesu asifiwe. Simona, mnaona hiyo kumtumikia? Mimi wakati tuliona na yeye alikuwa mwalimu wa kwaya Catholic. Bwana Yesu asifiwe. Akaendelea kukaa mahali pale. Bwana Yesu asifiwe. Kisha baadaye Mungu akamtoa mahali pale. Bwana Yesu asifiwe. Akamleta katika kanisa ya gospel. Bwana Yesu asifiwe. Na akaokoka. Bwana Yesu asifiwe. Alipookoka, kuna pastor wetu ambaye ako kule Ongata Rongai. Bwana Yesu asifiwe. Mahali tulikuwa tunaenda kanisa, kuenenda mahali pale, mimi nikaona amechaguliwa kuongoza kila kipindi. Bwana Yesu asifiwe. Bado najiita kama mkutano. Sikuwa namuelewa vizuri, but najiita kama mkutano. Bwana Yesu asifiwe. Akaongoza, akaongoza. Bwana Yesu asifiwe. Alipookoka immediately, Bwana Yesu akamwachisha kazi ya kuuza keki. Bwana Yesu asifiwe. Akamuita katika kazi ya kuhudumu hapa sokoni. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo kazi si rahisi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu alimuita kwa sababu alijua ataweza. Si mnaona hiyo utumishi? Si mnaona mbegu ya Mungu? Nasikilizanga hata saa zingine nawekanga mahubiri yake nasikia. Bwana Yesu asifiwe. Akaendelea na kuhubiri. Bwana Yesu asifiwe. Safari ikawa ndefu. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati aliitwa kuhudumu kwa soko, hakuwa na mbele wala nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Mambo ilikuwa imetusonga kweli. Bwana Yesu asifiwe. Ilikuwa imetusuguka. Bwana Yesu asifiwe. Ili tukaweze kuanguka kwa simo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu akasimama nasi. Bwana Yesu asifiwe. Kitu ya kwanza Mungu akamshika mkono. Umeitwa mahali kwa kuhubiri, hujui utaanza wapi, hujui utaenda aje. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu akatengeneza njia. Kwa sababu gani? Ako na mafuta. Maybe hakuwa anaiona, hata mimi maybe sikuwa naiona, lakini Mungu anaiona. Mungu akatengeneza njia. Bwana Yesu asifiwe. Akamshikaniza na bishop ambaye nampenda sana, Bishop Daudi. Bwana Yesu asifiwe. Huyu alikuwa amehudumu kwa soko miaka kadhaa. Bwana Yesu asifiwe. Wakasikana na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Wakaendelea kuhudumu. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka akafika mahali akajisimamisha. Bwana Yesu asifiwe. Alipojisimamisha wakatenganishwa. Bwana Yesu asifiwe. Na si kwa ubaya. Bwana Yesu asifiwe. Alafu katika akihudumu kwa soko, Mungu naye akamnenea atakuja kufungua kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Mimi akakuja kuniambia kitu ya kwanza, kulingana na ile hali, vile hali ilikuwa imetusoga, hata unashindwa huyu mtu anakuambia namna gani. Bwana Yesu asifiwe. Akaenda akaangalia, akaambia pastor wetu huko Ongata Rongai, Mungu amemnenea na akaweza kufungua kanisa. Bwana Yesu asifiwe.
Hawakuamini, hawakutaka kumwachilia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu mahali pale alikuwa amesimamia mambo mingi sana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini akajitia nguvu katika Bwana. Akaendelea, akaendelea. Akakuja akaniambia ameona nyumba hapa juu imezungukwa na mapapai. Mimi hata sikuwa naelewa ananiambia nini, lakini nasema Bwana Yesu asifiwe. Siku moja nikamwambia, hii kazi unasema ya kuhubiri kweli Mungu amekuita, sikatai. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ikiwa hata kwa nyumba hatuna namna wala mbele, Bwana Yesu asifiwe, hiyo itawezekana aje? Bwana Yesu asifiwe. Nikamwambia mimi ombi langu na kuombeanga ukuwe driver. Bwana Yesu asifiwe. Mimi sikujua vile Mungu anafanyaga kazi. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo tukamaliza kwa sababu sikuwa nataka asije akinipea hiyo juu sikuwa naielewa. Bwana Yesu asifiwe. Akakuja akafungua nyumba. Bwana Yesu asifiwe. Kufungua nyumba ya kanisa nayo sijui ni wakati ule kulikuwa na ile vita ya 207. Bwana Yesu asifiwe. Nyumba ilikuwa inalipwa 15,000. Sijui uliambiwa ulipe miezi ngapi? Miezi 3 45. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati hata nyumba hamna namna. Bwana Yesu asifiwe. Hata fare kutoka huko kuja mpaka hapa ilikuwa shida. Bwana Yesu asifiwe. Lakini juu amechaguliwa na mafuta Mungu amemwagilia, hiyo inamtetea. Bwana Yesu asifiwe. Akajitia nguvu katika Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Na akaendelea na kujitia nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Siku ikafika ya kufungua kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Mama wenye alikuwa anahubiria huku soko wakaungana. Bwana Yesu asifiwe. Wakatoa vitu na vitu vile wataweza kupikia watu. Bwana Yesu asifiwe. Na kweli mtu akiwa na mafuta usijisumbukie sana. Juu Mungu anajuanga ile Mungu anajuanga ninakwambia hii uwezi, lakini anatengeneza njia. Bwana Yesu asifiwe. Wamama wakaungana kweli na wakapika chakula mzuri sana. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo siku tukakuja. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa ikafunguliwa. Bwana Yesu asifiwe. After kufunguliwa hiyo siku watu walikuwa wengi. Coming Sunday hakuna watu. Bwana Yesu asifiwe. Unashindwa hii namna gani? Lakini akaendelea kujitia nguvu. Tukaendelea na Pastor Wasogo, sijui na Wadongo, na wengine wameenda na mahali wako wabarikiwe. Walisimama nasi. Bwana Yesu asifiwe. Tukaendelea. Bwana Yesu asifiwe. Tukaendelea. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu naye akaendelea akitusika njia. Bwana Yesu asifiwe. Hakika mingi zaidi yote nimeona Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio nilikuwa nasema na ninamwambiaga unajua saa zingine watu wanaongeanga na mume wake. Bwana Yesu asifiwe. Si ati kila saa anashinda akinihubiria kwa nyumba. Au namna gani? Kila jambo na wakati wake. Hata nyinyi mnafanya biashara. Si kila ukienda kwa nyumba mnaongelea about biashara. Saa zingine mnawachananga na hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Tunaongeanga tumastore, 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 na mwambia kweli wewe ni mti wa mafuta wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu mpaka mahali ametoka, mpaka mahali tumefika, hata nami huanga na hesabu hii madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Maisha yangu na familia yangu imeinuka kupitia hii madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Kitu moja ninao ya kushukuru Mungu kwa sababu alinipa mume ambao nampenda ni Reverend Martin Mwangi. Bwana Yesu asifiwe. Na siye mume tu bali ni mteule wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati alipokuwa akiitwa na Mungu, kusema kweli Mungu huwa anajitukuza na panga ambao siko brand. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kweli alikuwa brand. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu katika hali hiyo safari yote alikuwa kwa padre. Bwana Yesu asifiwe. Ilikuwa wakati wa kukunywa maziwa. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mahali alikuwa anajiongoza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni kutiana nguvu huko. Bwana Yesu asifiwe. Na nikashukuru Mungu kwa sababu mambo ya Mungu na baraka za Mungu inaendelea one level to another. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo safari haikuwa rahisi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wakati alikuwa pande ile, mambo ilikuwa rahisi kwa sababu unajua pande ile na pande hii mambo ni tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wakati aliingia katika gospel ndio mambo ilianza kuwa gumu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mimi nikajua ya kwamba na sikumwambia hautadumu kunywa maziwa tena. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo umeitwa, unaona hatuna mbele wala nyuma, jua umekoma katika kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa najiambia, Bwana Yesu asifiwe. Singetaka kumwambia kwa sababu hata naye anakaa ni kama ameitwa, ni kama hajaitwa. Bwana Yesu asifiwe. Na si ati ana kwamba kazi ya Mungu angeiweza, lakini alikuwa anaangalia ile hali yako, anaona ya kwamba mimi hakuna mtu atanisikiliza. Bwana Yesu asifiwe. Usijali hata Mahali unafanyia kazi ama mahali popote utatumwa na Mungu, watu wakikudharau ama hawakusikilizi, wewe simama na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa anaona hakuna mtu atamsikiliza akihubiri. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu mwenyewe alijua. Bwana Yesu asifiwe. Siku ya leo si amekubalika katika hii soko ama hajakubalika? Ni kwa sababu gani? Aliitwa na Mungu akiwa na udhaifu. Bwana Yesu asifiwe. Naye akajitia nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe. Jitieni nguvu katika Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kujitia nguvu ni kujielewa. Bwana Yesu asifiwe. Usipojielewa mahali pale Mungu hautamuona. Bwana Yesu asifiwe. Usipojitia nguvu, hata Mungu hatakuja kukutia nguvu katika mahali huko. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni vizuri tukaweze kuamuka na tukaweze kujua mambo yote ile iko mbele yetu, iko nyuma yetu, yenye hata tutaendelea kuface, hakika Mungu atatengeneza njia. Na ndiposa siku ya leo tuko na hapa kila mmoja. Ama kuna mtu hajafurahia? Tumefurahia kila mmoja tu kikata hii kesi ya kusherehekea 18th anniversary. Bwana Yesu asifiwe. Sio kawaida na sio rahisi. Miaka 18 na kanisa haijaifungwa na ni ya kulipa. Si huyo ni Mungu? Na Mungu anatumianga nyinyi. Hata nyinyi ni watu wa maana sana. Jipigieni makofi. Kwa kweli hamjatuashiria. Bwana Yesu asifiwe. Ile pesa hii nyumba inalipangwa, hata nyinyi mko na pesa. Bwana Yesu asifiwe. Hata nyinyi ni wadosi. Bwana Yesu asifiwe. Sisi hatugojeangi watu watoke na huko na huko wakuje walipe kanisa. Ni nyinyi mnatumika. Bwana Yesu asifiwe. Sina nyinyi mbarikiwe na mazidi kubarikiwa. Na mambo yenu yote naomba Mungu aingilie. Bwana Yesu asifiwe. Na washike mkono mkitoka mkirudi. Bwana Yesu asifiwe. Awasunguke na wingu la ushindi wanyu wake na mutashindwa. Bwana Yesu asifiwe. Na tumekuja kukata keki. Hii maono ilikuwa yake. Bwana Yesu asifiwe. Ni yeye aliniletea na mimi sikuwa naitaka. Hebu hata nimpe.
Pigeni Mrs. Martin Mwangi makofi. Na anakuanga pastor hasemangi, eh? Uko na wimbo ya kata keki bwana. Ah, kumbe umejiandaa. Yeah, praise the name of the Lord.
Kuna kitu nimesahau na si kwa ubaya. Reverend anasemanga niko pastor, sikatangi, lakini namwambia mimi nafurahia nga kuwe pastor, mimi ni mjoin. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu mwito ni ya nani? Ni yake. But nilikubali na kazi ya Mungu tunafanya pamoja. Na niye alitiwa mafuta.
So umekataa?
Sijakataa, mimi nakujoin.
Oh, umenijoin. Ukijoin pastor unakuwa pastor. Yeah, praise the name of the Lord. Yeah, na nampenda kwa sababu amenishika mkono. Unajua hata kanisa kusimama, mama anaweza jifanya wazimu, kanisa ifanye nini? No egurukie. Mwathani agocwo, kireke guthome. Lakini Mungu akishikanisha watu na kuwapea kazi anajuanga the reason why. Story yote mmepewa, na mimi ile jambo tu ningewaambia, mumetushikilia sana. Wakati Musa alikuwa anaenda vita, kuna watu walikuwa wanamshika mkono. Na hao watu wangeweka mikono hiyo ya Musa chini, Musa alikuwa anashindwa na vita. Bwana apewe sifa. Kila mmoja mahali hapa mumetushikilia sana huduma hii, maana mimi na nyumba yangu hatungeweza. Praise the name of the Lord. Hatungeweza. Ninaonaga kila jambo ikiwa hii kanisa saa ingine nakibirianga wazee nawaambia hey, nakibiria wamama nawaambia, naambia Sunday school hey, na ninakuta hiyo shida imefanya nini? So I appreciate a lot, ni kwa sababu mumetushikilia sana, nasi tunawaaminia, hatutawaaibisha. Bwana apewe sifa. Tutaserve God na tutawaelekesha ile njia ambayo inayofaa. Without wasting of time, nataka tukate keki. Hapa kuna keki mara mbili. Hii moja ni ya Mary, anakuanga na birthday tukisherehekea hii, maana alizaliwa ile wiki kanisa ilifunguliwa. Hapa tuko na keki ya 18th anniversary. 18th anniversary. Sasa mumeleta moja na Taka hebu shika hapa, maana wakati nilipopata maono aliijua. Wapi wimbo? Ni happy birthday.
Zamidie, kata keki, zamidie,
We watoto, hebu kaeni pale, nitawapea vitu, mtakula vitu hapa eh. Naona naisha guthakathakira mbere.
kata keki, kata, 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 kata usiogope, kata, kata, kata usiogope.
Kata, kata usiogope.
Anyanya unitwavika tung'arite sana, mithinzio nitwaete twivangite sana.
Kwina chathi chailu na kini kinene, kwina chathi chailu na ngai nukikwete. Chathi cha mbio sawa na kende sawa, chathi cha mbio sawa na chende sawa.
Kata keki, zamidie, kata keki, zamidie, kata, kata, kata keki, kata, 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 kata usiogope, kata, kata, kata usiogope.
Wewe ambĩrĩria ndio wimbo kwanza
Kwi muyono tanu chathini kichaku ndyaisa kuona kingi chathita kichaku. Kwi muyono tanu chathini kichaku ndyaisa kuona kingi chathita kichaku.
Hii keki ni tofauti sana kwa sababu hii ni mimi kwanza nilipewa.
Twisanie notanu maisha tima milele, twisanie notanu maisha tima milele.
Bwana apewe sifa. Na nilipewa, si ni mimi kwanza nilimeza. Na kwa maana nilipewa na Roho Mtakatifu.
Chathi cha mbio sawa na kende sawa, chathi cha mbio sawa na chende sawa.
Story imei.
Kata keki, zamidie, kata keki, zamidie, kata, kata, kata keki, kata, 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 kata usiogope.
Baada ya kuingia, si ni lazima niambie? Tuongeeni. Lazima ningeambia aliye karibu nami. Na nikakuja nikamwambia, kuna kitu nasikia. Mulisikia alikuwa ananiombea niwe nini? Alikuwa ananiombea niwe dereva ya mkoko. Alikuwa anaona madriver ako na gari kubwa anafikiria wako na pesa. Amen. So alikuwa anaomba driver aletake nini? Lakini Mungu naye ni wa mipango mingi. Nikakuja nikamwambia, nilipomwambia kwanza akastuka. Unaona vile amefanya hivi? Sasa uache kazi tukurange nini? Lakini baadaye alienda kwenda kumwambia tena akawa ai, si unajua mabishano tu. But after all alikuja akakubali na akashikilia hiyo ministry. Na ndio unaona saa hii imefika mahali ambapo imefanya nini? Imefika. Baada ya hayo alifika mahali akakubali na akaniambia tutashirikiana. Na ndivyo unajua akikubali sasa aniambia tutashirikiana, hakukuwa na option. Sasa ni kukubaliana. Na akanirudishia akaniambia ni sawa, kama ni Mungu amekuita itakuwa sawa. Na ndio sasa na ameuma kubwa, mimi nakula mbili.
Bwana Yesu asifiwe. After kujiita kama mkutano na kurudisha mawazo yangu nyuma na kuona katika maisha yake yote amedumu kutumikia Mungu, nilijiuliza kimoyomoyo, kwani mimi ndio nani? Bwana Yesu asifiwe. Nisuirie kazi ya Mungu ifanywe. Bwana Yesu asifiwe. Nikajitia nguvu katika Bwana, nikamwambia, wewe kama we umeitwa, endelea. Na kutoka mahali tumefika, hakika Mungu hajaituachilia. Bwana Yesu asifiwe. Tulianza tukiwa hatueleweki. Bwana Yesu asifiwe. Akaendelea akitutia nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Na mpaka mahali tumefika, tumeinuka katika familia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ya kukubali mwito. Bwana Yesu asifiwe. Hata katika huduma. Bwana Yesu asifiwe. Mimi naona ametuongoza mzuri. Bwana Yesu asifiwe. Na je, nyinyi amewaongoza namna gani? Na ningeomba kama kuna mahali tumewakosa katika uongozi, mko hapo mtusamehe. Bwana Yesu asifiwe. Na mpaka mahali tumefika, tuna jambo la kushukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na mahali tunaelekea, Bwana Yesu asifiwe. Na zidi kuambia Mungu atushike mkono. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuwa hatuwezi bila wewe, bila yeye. Bwana Yesu asifiwe.
Na nitazidi kumshukuru kwa sababu jambo lolote Mungu wanga anaanzisha, hakuna mtu anaweza simamisha. Na mbarikiwe.
Walikuwa wamerequest hivyo eh? Sasa badala ya nikapigwe,
Shika mato.
wachana nao kwanza. Sasa Karaka, nikuje na mke wako kwanza, muume kakeki, alafu chairman mfuate, muume keki, kwa sababu pastor mmetushikilia sana. Mungu awabariki, akawatendee matendo mazuri eh? Muendelee kutumikia Mungu. Mama Jogo, mbarikiwe, mmetushikilia kwa huduma hii. Viongozi wa wamama, simkuje haraka haraka, muume kakeki, alafu chairman utakuwa wa maana. Alafu watoto watafuata hivi, wanakuja hapa kwanza. Sasa nyote amkeni mkuje mtawaza. Wewe watoto, hebu kaeni pale mpewe. Unapewa, wacha mambo yako. Shika. Majoji, alikore hea. Bado hawajakula keki, kaa hapa.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Watoto mkipewa mnaondoka.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Pilolo, let's have fun.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Hooray, it's your birthday. We're so glad you're here today. We're singing and laughing for you. Hip, hip, hooray! Candles are glowing bright. Make a wish with all your might. One big breath and blow them out. Hear the crowd all cheer and shout. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Hooray, it's your birthday. We're so glad you're here today. We're singing and laughing for Nay, hip hip hooray! Boxes wrapped in bows of gold, stories waiting to be told, toys and treasures just for you to make your birthday dreams come true. Happy birthday to you. Happy birthday You're here today. We're singing and laughing for Nay, hip hip hooray! All your friends are gathered near, sharing love and birthday cheer. Games and giggles fill the day as we dance the night away. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Hooray, it's your birthday, we're so glad you're here today. We're singing and laughing for Nay, hip hip hooray! Clap your hands, stomp your feet, everybody to the beat. Spin around, jump up high, birthday magic fills the sky. Balloons are floating through the air, streamers twirling everywhere. Twist and turn, do a spin, let the birthday fun begin. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Hooray, it's your birthday, we're so glad you're here today.
Mary, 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 kuna keki ingine sasa tunaenda kukula hii.
We're singing and laughing for you, hip hip.
Birthday ya Mary, Mary Njoki. Tuna birthday ingine iko hapa. Akuje atuambie 1 2 3. Kuna sister yake sijui kama anamuescort. Kuja umuescort SC. Na Bwana atatubariki. Karibuni. Hii soda ni yetu eh?
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, my friend. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, my friend. Happy birthday to you. Clap your hands, 1, 2, 3. Sing along so joyfully. It's your special day today. Hip hip hooray to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, my friend. Happy birthday to you. Blow the candles, make a wish. Cake and laughter, tasty dish. Friends and family sing with cheer. We're so glad that you are here. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, my friend. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, my friend. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, my friend. Happy birthday to you. Here we are. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, my friend. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, my friend. Happy birthday to you. Clap your hands. 1, 2, 3. Sing along so joyfully. It's your special day today. Hip, hip, hooray! Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, my friend. Happy birthday to you. Blow the candles, make a wish. Cake and laughter, tasty dish. Friends and family, sing with cheer. We're so glad that you are here. Happy birthday to you. Happy birthday to you.
Of God, fall fresh